Ngoja Debora ni nani katika hiki kijiji?
Kweli mjomba, niseme ukweli, wewe mjomba, nyinyi mnafundishwa eh? Mnafundishwa mjomba, kwa sababu sisi tu bado tulikuwa tunang'ang'ania yale mambo ya zamani, au sio bwana mjomba? Lakini nashangaa huyu nani yule nani yule nani anaitwa nani huyu nani do dokta Dokta akamchukua mara moja, kenda naye karudi naye, mtoto anacheka, unacheka eh? Anacheka eh.
Sasa unaona mjomba, sasa kichocho na mlonge wapi na wapi?
Ah, na mimi nitaka kushangaa, unasikia pale, unajua na pia dokta pale kaongea mambo haya matatu.
Matatu.
Cha kwanza kaongea kichocho, cha pili kaongea malaria, cha tatu kaongea UTI. Sasa nataka nijuza, wewe UTI unaipata wapi mtoto mdogo? Magonjwa ya kiutu uzima, UTI unapata wapi?
Unajua mjomba, kule shule tunashare choo sana. Kwa hiyo ile kushare choo anaweza kama amepata UTI.
Mama unashare choo na mwalimu eh, yani wewe nyinyi mnashare choo na mwalimu? Yani nyinyi wakushare choo na mwalimu? Wewe unashare choo na mwalimu? Mwalimu mtu mzima, wewe mtoto mdogo una nani? Unashare choo? Haya.
Lakini mjomba, mimi kule nyumbani na matatizo.
Matatizo gani tena mjomba? Unataka kuondoka? Eh?
Hapana, ila kweli mimi na matatizo nyumbani.
Akapike mjomba, akapike mjomba. Mjomba. Kwa mjomba unataka unipinge, uniache mbali. Sasa kapike basi mjomba. Upike ugali, samaki wapo pale, samaki niona mvua huko, nimevua samaki. Ule mkulungu mkubwa huu. Matatizo nini mjomba? Mimi mama yako mjomba, au nikuvulia nani maziwa nikuonyeshe maziwa? Takupa lazi mjomba. Mimi mama, usinione hivi. Kubwa. Ha? Mjomba umebali.
Hivi kwa nini huyu mwanamke ananifanyia hivi eh? Yaani yeye nikimwambia kitu kidogo tu tayari ananirukia, ananidundagura vimangumi we. Ila vile vimangumi vyote na mimi ni mugumu kwa kweli, lakini sio kwamba yule ananiweza mimi. Ni vile tu anasemaga mwanamke apigwi, la sivyo ningeisha muua wewe. Yaani mimi na maasira yangu, yaani mimi ningemshika tu mara moja, sina namnyonga, tunamgaragaza namuua, ila namwachia tu. Sasa dawa yake nimeshaijua, dawa yake nimeipata sasa. Hii ndio kiboko sasa, dawa ya moto ni moto. Nitamtafutia kademu fulani hivi. He, yani wewe ngoja, yani kama Kasire Queen, yani kimtafutia kale kademu. Yeye mbona mwenyewe atanyoosha maelezo? Wewe ngoja sasa, si nishajua sasa, ngoja nitamuonyesha. Na sasa hivi sasa mambo sijui ya kumwachia mimi siwezi kusikiliza. Lakini namkata ngumi ya shingo, namupa mtama, namweka ya roho, namkaba, namgaragaza. Sasa wewe ngoja.
Senene ngaranga ya Bugando alibejire. Senene ngaranga ya Bugando alibejire. We nani bite? Njoo mara moja hapa nikwambie kwanza. Kama ingia kwenye mfumo sasa.
Shikamoo baba.
We na shikamo ya nini bana na mkia shikamo? Shikamo ya nini hapo jio muda kama unasalimia shikamo? Eh? Unaenda wapi?
Naenda dukani nimeagizwa.
Umeagiza dukani? Hadi kuagiza ni nani?
Na mama.
Kwani wewe Bite pale nyumbani unakaga na mama?
Na mamangu na babangu.
Mimi nikajua umepanga hivi. Eh?
Ah, sijapanga.
Sasa Bite sikiliza sasa. Sasa Bite una haraka sana kwani? Mbona una haraka muda huu?
Na haraka nimeagizwa, mama anataka apike.
Sasa Bite unajua mimi kuna kitu nataka nikwambie, sawa? Najua wewe unaweza ukajiona kwamba ni mdogo. Lakini unajua sio mdogo. Kwa jinsi mimi ninavyokuona. Yaani weka ni kama tunaendana kabisa ukiangalia vibite, ni kama tunaendana ujue. Sasa sikiliza. Sasa wewe nani Bite umewahi kuolewa? Eti kuolewa. Umewahi kuwa na mpenzi? Hujawahi? Sasa wewe unasubiri nini sasa kama hujawahi kuwa na mpenzi? Sasa unasikia Sabini. Unajua mimi nilikuwa nikakuangalia, nikasema huyu Bite huyu. Yaani kwa jinsi alivyokuwa sasa hivi. Yaani mimi kama nikimpata huyu nikamuoa Bite, tunaweza tukakaa vizuri kwenye maisha. Umesikia sasa? Kwa sasa unasemaje sasa mpenzi? Eti nani?
Sitaki kuolewa na wewe, mkuoni kabisa kama babangu unaweza kunizaa wewe.
Wewe kama mwanangu mimi. Ishafu watoto wa siku hizi. Wewe kumbe mambo ya mjini unajua umekalia mambo ya kijijini. Wewe mjini hujafika wewe. Ishi. Wewe unakosa bahati wewe. Unachezea bahati. Unachezea bahati. Mimi nikipita watu wanipiga kelele, duke duke tunakutaka duke. Wewe unakataa bahati.
Ah, wewe baba kumbe unijui. Sasa nakuja nikakusemea kwa mama.
Ishi wewe ukamwambia mama yako. Wewe. Nikacha akamwambia wewe nani Bite? Bite. Wewe Bite.
Subiri basi kwanza mwenyekiti, subirini kwanza, subirini mwenyekiti. Si wote watu wazima. Tuongee kwanza mwenyekiti, nimekusaidia mangapi kwenye kampeni zako mpaka unapita. Tuongee basi na hili swala kwanza mwenyekiti.
Achana na mambo ya kampeni, mimi nafuata sheria na kuomba ufungue mlango.
Muone kwanza kichwa chake kilivyomkaa vibaya kaa pasi.
Hamna binti jamani ndani.
Hamna binti jamani, fungua mlango, wewe fungua mlango. Mbona unakuwa mbishi?
Mwenyekiti.
Kama hamna mbona umenasa hapo? Jamani nye, twendeni afungue mlango.
Fungua mlango.
Da, mwenyekiti. Sawa. Ila mimi nimepata wazo. Unanipenda?
Mimi nakupenda.
Nataka tuishi wote. Kama unanipenda, unahitaji kukaa na mimi. Tutoroke.
Basi sawa, mimi nipo tayari kwa lolote kwa sababu nakupenda.
Kweli? Sasa ngoja nikatafute hela tuje tuondoke.
Basi sawa, usichelewe kurudi.
Usitoke ndani.
Sawa.
Na wewe unajua.
Acha basi.
Sawa. Na kuacha humo ndani lakini sina amani kabisa. Sichelewi.
Sawa.
Kiss basi. Ila sawa.
Sinda.
Naam.
Ulisema utanioa. Lakini muda wote Sinda unakuwa umelewa tu. Hivi unaweza ukanioaje ukiwa umelewa kiasi hicho Sinda?
Kwani wewe Zainab unakula masinia mangapi kwa siku hadi nishindwe kukuhudumia?
Sinda, muda wote umelewa. Sijui kama unapata hata muda wa kufanya kazi Sinda.
Zainab, kitu ambacho usichokijua, mimi hapa nilipo nina pesa za kutosha, naweza kukuhudumia Yaani nitabadilisha maisha yako, muonekano wako uwe tofauti hivyo hapo. Yaani uwe zaidi. Wewe njoo kwangu, karibia kwenye ulimwengu wangu afu uone.
Nikwambie kitu Sinda, siwezi kukuamini kamwe kwa maneno unayoyazungumza kuwa unaweza kunioa mimi ukiwa na aliye. Mazungumzo yako ya kunioa mimi au kunipenda mimi, hakikisha unazungumza na mimi ukiwa hujalewa.
Ah, kweli walevi tunadharaulika. Toba.
Nikwambie kitu Sinda,
Nakusikiliza.
naomba kitu kimoja basi. Kama haya unayoyazungumza kuwa unamaanisha kwamba unanipenda mimi na utanioa, basi hakikisha utakuja ukiwa hujalewa na hujanywa kabisa kuja kuzungumza na mimi habari hizi tena.
Afu leo sijanywa kabisa kabisa. Zaidi kalikuwa kamwisho kabisa, nikasema basi ngoja nimalizie. Sasa kumbe leo naitwa mlevi. Afu pia kwani mlevi hana haki? Sawa, kama wewe mwenyewe umesema, nitajitahidi kesho asubuhi na mapema nitakutimbia nyumbani kwako kabla sijalewa. Na nitajitahidi kesho, lakini sitakunywa. Sitakunywa. Na kwa hiyo sitakunywa kwa sababu wewe ni moyo wangu, moyo wangu kwako siwezi. Ah, nitajitahidi.
Basi nitakutazama hiyo kesho nikuone kama unaweza kuja kwangu hujalewa. Sawa?
Sawa. Sawa.
Mimi nishasema yuko wapi sasa? Ah, yuko wapi sasa? Yuko wapi? Yuko wapi huyo binti yenu? Yuko wapi? Nishawaambia hayupo ndani, mnasema yupo. Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Mmenizalilisha kote huko. Mmenitia aibu, mmenitia fedheha. Yuko wapi sasa? Yuko wapi huyo binti yenu? Yaani mmenipitisha kote huko mtaani. CV zangu zote mmeshaziua. Yaani hadi abiria yangu na yaani na hakika nitawakosa kwa mambo yenu ya kijinga mliowafanya. Yuko wapi sasa? Kazi kudhalilishana tu. Mwenyekiti, yuko wapi sasa huyo binti uko unamsemea? Yuko wapi?
Afande, umo ndani vipi?
Nishasema binti yenu hayupo ndani kwangu, lakini mkoa hamtaki kunielewa.
Wewe mama Debora, kwa nini unipa taarifa za uongo?
Sio mimi yako. Amanda ndo alikuja kunipa hizo taarifa.
Amanda ndo nani unakuja kuniambia taarifa kwamba binti yako yupo ndani afu tumemdhalilisha kijana wa watu, tumemburuza mtaa mzima. Haya, sasa nakwambiaje? Kazi ya kumsafisha na kuachia wewe.
Nimsafishe mimi? Nishakwambia Amanda ndo alikuja kuniambia, sio mimi.
Yaani mwenyekiti, kwa hili swala jinsi mlivyonifanyia, yaani msipopita mkanisafisha mtaani, haki ya Mungu vile nafungua kesi na mimi. Yaani siwezi nikakubali mlichofanya. Yaani mimi ni kijana ambaye nina sifa zangu humu mtaani. Kila mtu ananijua, najulikana na washua wote. Leo hii wanasikia sifa zangu za kijinga kama hivi, watanichukuliaje mwenyekiti? Na migambo wako.
Umesikia bwana mwenyekiti? Mimi nakwambia hivi mwenyekiti, yaani hapa wewe jiandae. Kadogo kanani kaile kafumania kale. Wewe kajui bana kale kafumania bana kale kanani. Aka kakijana kale kamobu kale. Kamobu. Yaani mwenyekiti, nimekuja kukwambia mimi kale nikikashika, mimi nakaua na kuapia. Na yule mke wangu yule. Mimi nikashika. Mimi naua na kuapia mwenyekiti. Mimi naua.
Duke, utapotea. Utaenda jela, utafungwa. Utafungwa na maisha yako yataishia yote jela. Ukijaribu kufanya tukio unataka kulifanya.
Duke, unamsikia mwenyekiti anavyosema? Yaani huyu yuko sahihi. Nakwambia mimi. Kwa sababu wewe kama kweli unaweza ukaua, wewe ukaua, basi umepotea. Na ukipotea kwenye maisha haya, maisha jela utaweza wewe? Wewe unaweza maisha jela wewe? Wewe ninavyokujua mimi, wewe jinsi ulivyokuwa zofu ulihali, unaweza maisha jela wewe?
Wewe Duke, wewe unaongea tu, wewe una mke wewe. Wewe una mke.
Ndio.
Sasa ngoja aje achukuliwe ndo utajua. Ndo utajua uchungu wa mke wewe. Na mwenyekiti wewe unaongea kwa sababu wewe una mke. Wewe hujaoa ndio maana unaongea hivyo. Hata mwenyekiti Yesu alikupaje mtu una mke bwana. Watu ndio maana shida kusababu kumaliza kesi za watu, watu wanakuja hapa na malawama ya wake.
Yaani wewe kumwambia mwenyekiti, wewe unaweza kweli ukaua wewe? Ninavyokuangalia unaweza kuua. Huyu mwenyekiti huyu niachie mimi. Sawa? Unajua nyimbo moja hivi ya watoto wa Singeli wanaambia, nasikia milio mama, sikiza milio. Sikiliza milio mama, sikiliza milio. Sikiliza milio.
Unaijua hiyo mwenyekiti? Unaielewa? Unaiconfirm? Huyu niachie mimi.
Dadu unanigeuka, umesikia bana? Wewe tumekuja hapa tumepanga vizuri. Unafika hapa unanigeuka kama una mke. Sasa mimi nasema hivi, mimi naua ndo nakwambia wewe anijui vizuri, mwambie anijui vizuri huyu.
Sikia mwenyekiti, huyu hawezi kuua. Nisikilize sasa mimi vizuri kiprofessionally. Nisikize mimi. Huyu hawezi kuua kwa sababu huyo mkewe anamzungumzia katoroka na huyo mtoto sijui nini na nini. Sio akija hajawahi huyu, kumbe nimemuona kwa macho yangu shuhuda anapigwa na mkewe.
Kuna siku mimi nimempiga usiku nyumbani ulikuwepo. Ulikuwepo nyumbani wewe.
Usiku ndani.
Wewe. Ile siku nampiga mke wangu ndani ulikuwepo. Wewe.
Wewe umempiga mkeo? Tuondoke bwana. Utaongea uongo.
Wewe.
Ongea uongo.
Mimi nakwambia sasa mwenyekiti, mimi nakwambia hivi. Huyu ajue na kudanganya, mimi napiga wewe.
Mwenyekiti, nisikilize mimi.
Subiri sasa wewe.
Wasikize mimi. Huyu hamna kitu.
Twende bana, twende bana wewe.
Hamna kitu mwenyekiti. Hapa hivi nakwambia hamna kitu. Mwenyekiti, huyu hamna kitu.
Wewe jiandae kwa msiba, mimi nakwambia.
Sawa.
Hey Debora, wewe siku zote hizo siku mbili tatu hizo sita saba nane mpaka sasa hivi huonekani kwenu. Umeenda wapi?
Mimi mbona nipo
Unaishi wapi?
kwa mjomba Dadu.
Mbona tukuonage? Nimepita pale jana sijakuona, juzi, siku nyingi tu napitaga, mbona sikuonage? Sehemu gani unakaaga?
Nakaa ndani kwa mjomba Dadu, sitokitoki ovyo.
Jamani, umuone mama yako huruma, anahangaika kwa ajili yako. Asubuhi ananitafuta nakwambia, "He, jamani umemwona mtoto wangu, umeona mtoto wangu?" Mimi ngambia sijamuona, ananiulizia mara saba saba. Hebu kuwa unajielewa basi, shule hauendi. Haya, ukipata mimba
Unajua mnanichekesha. Na maana hamna kazi za kufanya mpaka mnanifuatilia.
Au shoga yangu, acha umalaya.
Sasa nisikize kwa makini wewe. Masuala ya umala yangu nyewe haiwahusu. Tena tuheshimiane, tusivunjane heshima. Tuheshimiane.
Mambo yako unayoyafanya hayo ni wewe unaonekana kabisa wewe ni malaya.
Sasa kama mnaona umalaya tija na karibuni kama mnacho cha kuombea maji.
Cha kuambia maji kitu gani? Ndio ninakwambia ukweli shoga yetu. Uachege umalaya mambo acha kabisa. Hem shoga yangu za tuondoke maana unavyoongea hapa yanaingilia huko yanatokea huko yanaelekea huko.
tuondoke.
Waone hawa watu wengine kama akili hawana. Hiyo ni misula kwa mibaya.
Chefu malaya tu kusoma.
DEBORAH mwanafunzi mtukutu malaya aliyelelewa na mama bila baba.